Utakosa kuchukua simu yangu na mimi ni ku acknowledge as our leader. I want to ask one question ambayo ninaomba mkatuulizie kwa Honorable Gideon Maitha Mung'aro. Wakati wa ma MCAs walipokuwa wanaapishwa, mimi nilikuwa nimesimama pale nje. Walioingia kwa niaba ya Shela Ward walikuwa vijana watatu. Tunajua kwenye debe tuliona sura ya kijana mmoja anaitwa Twahir Abdulkarim. Lakini walipoingia pale wakitoka kuapishwa, walitoka wote wamvaa masuti, Twahiri na suti, akatoka mwingine mfupi pia na suti, akatoka mwingine mrefu kidogo naye na suti. Tukaona mimi kama PA wa miaka 18, Mama Mbeyu, kijana yule alikuwa hauziki kweli, yule mtu alikuwa uzika. Alikuwa uzika. Nilimuuza for 10 good years mpaka Karima pia ikamkubali. Walipotoka kuapishwa na shangaa, kesho yake nikimpigia simu ile namba yake yashikwa na mwingine, ikishikwa na mwingine apelekwa kwa mwingine. Tumejipata Shela Ward is as if we have 3 MCAs ambao they are one family. Kile kitu tunataka kuomba Honorable Gideon Mung'aro ajue sisi safari hii tumeamua, hatungoji kiongozi 5 years. Hatukungojea utufanyie 5 years. I am giving my brother Twahir one good year. Asipojitokeza, maana hivi niko tayari kumwimbia nyimbo. So wakumbuka ile nyimbo alikuwa akiimba? Muomba Mungu acha akichoka ashapata. Si alipata yeye? Naongoza kikundi cha akina mama, naomba hiyo habari ipelekwe Kilifi County. Naongoza kikundi cha akina mama 7,000. Tunaenda tukitafuta yuko wapi tumuone MCA wa Shela. Si alipotea? Si alipotea? I want Honorable Twahir to hear this. There is no another time that Caroline Njeri is gonna be the PA of his life. Huyo anaitwa
Ndiposa sasa akamtafuta Mheshimiwa Rashid Odhiambo kutoka Town Ward kuja kuwaokoa mama. Na kuomba mama, hivi ulivyoshikana mkono na Rashid Odhiambo, twaomba uendelee, manake hii ni mwanzo. Kwa sababu Shela ni kubwa na hii Shela yote ina kilio, anamtamani mama na mama hataonekana kwa kupitia kiongozi aliyoko Shela Ward, Twahir. Twahir si kiongozi, ni mfujaji wa viongozi. Acha tuzungumzeni ukweli. Twahir si kiongozi, ni mfujaji wa viongozi, kwa sababu kile akienda baada ya kuzungumza maendeleo, ye atie fitina. Mama Mbeyu hafai, Rashid Odhiambo hafai, Amina Mnyazi hafai. Anaofaa ni yeye kwa nani? Kwa Mung'aro, Mheshimiwa Mung'aro. Mheshimiwa Mung'aro anakuja hapa, viongozi wa ndani ya Shela Ward hawezi kuonana na wao kwa sababu ya Twahir. Sisi kama viongozi wa Mheshimiwa Mung'aro tumeshindwa kumkaribia Mheshimiwa Mung'aro kwa sababu ya Twahir. Kwa hivyo mama, twakuomba, ikiwa wanatuhitaji sisi kama kina mama mashinani, shikana na Rashid Odhiambo. Shikana na Rashid Odhiambo. Na kilio kikubwa hakuna chingine. Kilio ni basari, watu wanalilia basari kwa sababu kazi ziko chini, maisha yako chini. Kwa hivyo twakupenda mama. Twasikia kuna mama wengine wasiokuwa na nidhamu na mama mwenzao wakimwona Mama Mbeyu wamzoma. Sisi tuko tayari kuchallenge na wao kivyovyote. Kivyovyote sisi tutachallenge na wao. Wewe siku ukisema unaingia ndani ya Malindi, itisha hiki kikosi ulichonacho.
Hudzatsoka, huna mala mamande hurera. Matakalo kuzhala kuzhala kare, bado wakuhurera. Kaupata. Nikilola vino mambe unatosha. Na kuvoya utoshe, kwa Shela Ward, mudzatsoke. Haswani azioni, sha Mulungu amurinde, ko mwendako, muhukumbukire.
Asante sana.
And she's a mother of two. So tunaomba.